Hello, habari, karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Inaitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea matumizi ya karafuu kutibu vidonda vya tumbo na kutibu asma, ambayo tuna wengine wanasema ni kifua cha kuubana, wengine wanasema ni pumu. Pumu, asma ni Kiingereza, pumu ni Kiswahili. Sasa kama una changamoto hizi utakuwa unatumia karafuu na utakuwa unatumia kama una changamoto hii, una vidonda vya tumbo na pumu, basi utatumia karafuu. Kwa upande wa vidonda vya tumbo ni kwamba na asidi ni kwamba karafuu ina kirutubisho ambacho pia huwa kinaenda kuongeza mucous membrane, ule ute ute kwenye kuta za tumbo. Ndio maana imekuwa nzuri sana, ambao wameitumia hii wanafahamu, wala hatutakiwi kuielezea zaidi. Wanafahamu kabisa kwamba ni tiba moja nzuri kwa ajili ya vidonda vya tumbo na watu wa pumu. Kwa hiyo kama una vidonda vya tumbo, kumbuka ukitumia hii na kirutubisho ambacho kinaenda kinaongeza mucous membrane ambayo ute ute ambayo kwenye kuta za tumbo na kuweza kukuweka wewe kuwa sawa. Sasa tutaongelea unatumiaje kama una pumu na vidonda vya tumbo. Nadhani matumizi ni yale yale. Wengine tayari wameshaiweka kwenye mfumo wa unga. Kwa hiyo ukipata ambayo iko kwenye mfumo wa unga ni vizuri zaidi, na ukipata ambayo haiko kwenye mfumo wa unga tunafahamu inapokuwa inafanana karafuu, basi utaweza kuroweka. Ukiroweka unakunywa yale maji yake, unakunywa asubuhi, unakunywa mchana na unakunywa jioni, na maana mara tatu. Lakini kama imeshatengenezwa ipo kwenye mfumo wa unga, basi utakuwa na maji ya uvuguvugu kwenye glasi ya kawaida. Unachota ule unga kwa kutumia kijiko cha chakula kile kikubwa tunachotumia kulia, unakoroga, unakunywa. Unatumia hivyo asubuhi, unatumia hivyo mchana na utatumia hivyo jioni, na maana kwa siku mara tatu. Wewe mwenye pumu na wewe mwenye vidonda vya tumbo, wewe mwenye asma, basi usisahau kutumia. Ni dawa moja nzuri nzuri sana. Kwa hiyo moja ya faida ya karafuu ni hii hapo, ni tiba nzuri sana ya pumu na tiba nzuri sana ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo usisahau kuitumia mara kwa mara na usisubiri tu kuwa mgonjwa. Hata usipokuwa mgonjwa basi tumia karafuu na itaweza kukuweka sawa. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu ya JWS Clinic, basi usahau kusubscribe ili kuweza kupata dondo zetu za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibu.